Na mtazamaji, kutoka magatuzini tuangazie sehemu yetu ya kila Jumapili ya Mizingile, ambapo leo ikiwa ni siku ya kimataifa dhidi ya ajira kwa au za watoto maarufu World Day Against Child Labour, tunaangazia hali ilivyo nchini na hatua zinazochukuliwa kukabiliana na hali hiyo. Tumelihusisha shirika moja lisilo la serikali linalofahamika kama Investing in Children and Their Society, ambalo hujihusisha kwa karibu sana na maswala ya watoto, na kulingana na wakuu wake, wazazi pia wana jukumu kubwa kuhakikisha wanao wanaweza kufikia ndoto zao.
Child labor ni ajira za watoto. Watoto wanaandikwa kazi ama wanapelekwa kazi ambazo zinawadhuru kiafya, kiakili, inawanyima nafasi ya kwenda shuleni. Ndio kwa kiasi kikubwa tunajua pale nyumbani mapato ni shida, lakini suluhu si kuwapeleka watoto waende kufanya kazi ili waongezee. Hiyo ni short term solution, lakini pia ina madhara mingi. Long term inawanyima nafasi za kufikia ndoto zao, sababu waendi shuleni, wataathiriwa kiafya. Tunaona watoto kama sasa Kenya statistics zinasema 1.3 million children, and I believe there are more, are engaged in worst forms of child labor. Wako employed kwenye migodi, mining, in the agriculture business, in the tourism industry, na hii pia inaleta madhara kama child sexual exploitation. Mostly families ambazo zina experience poverty, because one of the main reasons why watoto wanapelekwa kuajiriwa ni kuongeza mapato pale nyumbani. Hao wanakuwa enrolled kwa programs ambazo zinawasaidia kuongeza uzalishaji pale nyumbani, economic empowerment. Kwa hivyo utaangalia maeneo tofauti, kuna programs tofauti. Ya kwanza, wale wako vulnerable sana, hawajiwezi, tunawasaidia ku access hii Inua Jamii Fund inatoka kwa serikali. Najua serikali sasa iko na pesa ambayo inapatia familia ambazo hazijiwezi 2000 shillings per month, so tunasaidia ku wa connect to government programs ambazo zinapatia ama bursary ambazo ziko, lakini pia wanakuwa enrolled kwa programs za kuweza kuongeza uzalishaji. Wengine tunawaweka kwa vikundi, wanafanya mambo ya savings and loans ili waweze kuongeza income, waweze kuongeza capital kwa biashara zao. Kuna watoto ambao pia tunaunganisha kwa bursaries, wanaenda shuleni, ama tunatoa bursaries pia sisi wenyewe kwa wale hawajiwezi kabisa, ili waende shuleni ndio wasiingie kwenye child labor. In rich areas utaona shida za watoto sana kuajiriwa, labda wataenda shule lakini watapeddle drugs, madawa za kulevya, naona wama watafanya kazi kwa service industry, then they are exposed to mambo ya ukatili wa kijinsia. Theme ya hii mwaka inalenga government iweze kuweka fedha zaidi kuwa support familia ili mapato pale nyumbani ikuwe nzuri, watoto waweze kupata haki zao za msingi. Hata mashirika za NGOs pia zinahimizwa ziongeze hiyo fund ili kuinua na kucushion families from poverty na economic shocks. Tunajua economy sahii ni mbaya, everybody is complaining and is affected. Kwa hivyo wazazi wachukue nafasi ile wanayo ili kuongeza maarifa, ili waweze kujua ni njia gani naweza kulea, kuelekeza na kulinda mtoto wangu ili aweze kufikia ndoto zake.